Yes, mambo vipi? Karibu tena kwenye YouTube channel ya EastAfricaTV. Mimi hapa naitwa Shineda himself na niko hapa kupa updates na headlines za stori zote za kiburudani ambazo zinatokea ndani na nje ya Tanzania. Na leo tunaruka na story ambayo inamuhusu Marioo na Aslay, na stori zote hizi zinatokea katika mtandao wa Instagram ambazo stori hizi wao wameposti kupitia katika mtandao huo wa kijamii wa Instagram. Tukianza na story ya Marioo na Aslay, kupitia katika ukurasa wa Instagram anaotumia Marioo leo asubuhi na mapema amemposti mtu mzima Aslay, afu akaandika, kikitoka kizazi cha Kiba na Simba, wewe ndiyo mfalme. Kauli hiyo ameitoa msanii huyo Bongo Flava kumwambia Aslay Isiaka kama ni ishara ya kumpa heshima na kukubali kile anachokifanya. Ni mara chache sana kuona wasanii wakitoa heshima kwa wasanii wenzao wakiwa wapo hai. Na mara nyingi huwa wanafanya hivi endapo msanii labda akiwa hayupo duniani, unashangaa ndo msanii mwenzake aanza kueleza mema yake na uzuri wake kipindi hicho, lakini huyo msanii anakuwa hayupo. Ila hii imekuwa tofauti kidogo na Marioo, ambapo kupitia posti hiyo nikinukuu, Marioo ameandika kuwa inaweza ikawa jamii inakupa heshima na ukubwa, ila mimi nadhani unastahili zaidi. Kikitoka kizazi cha kina Kiba na Simba, wewe ndiyo mfalme. Alafu akaweka hashtag ya respect kwamba ni heshima. Sasa ikumbukwe tu Aslay ni mmoja kati wa wasanii wa Bongo Flava ambao wana historia kuanza mziki wakiwa na umri mdogo zaidi. Kumbuka Aslay aliingia kwenye game kipindi cha mwaka 2009 2010 hapo, si ndio? Na wasanii wengine ambao wana historia kuanza muziki wakiwa na umri mdogo zaidi, mtu kama Mr Blue by Babylon naye ana historia hiyo ya kuanza muziki akiwa na umri mdogo. Young Dar es Salaam, Young Dee pia na historia hiyo, Dogo Janja pamoja na Young Killer. So hii ilikuwa ni story ambayo inamhusisha mtu mzima Marioo pamoja na Aslay. What is your comment on that kuhusiana na alichokisema Marioo juu ya Aslay? Kitoa kizazi cha kina Alikiba na Simba, yeye ndo msanii ambaye anayefuata, yeye ndo mfalme ambaye anayefuata. Basi sawa, na hiyo ndo ilikuwa story ambayo tumeipata kupitia YouTube channel ya EastAfricaTV. Any comment iachie hapo chini, sitakuja kupita nazo. Mimi naitwa Shineda himself, na unaweza kutufuatilia zaidi kupitia tovuti yetu ya www.eatv.tv, ukifika Instagram @EastAfricaTV, na kwenye mtandao wa Twitter tunapatikana @EastAfricaTV, na Facebook pia hivyo hivyo EastAfricaTV.